Mama na watoto.
Leshushu Lokitari kwa katika ziara ya kuwatembelea wanawake wenzake hapa eneo la Charda katika kaunti Samburu. Sio ziara ya kawaida tu, anafika ugenini kwenda kumwamkua mmoja wa wanawake waliojifungua majuzi tu. Loshushu ni mkunga wa kitamaduni hapa, ijapokuwa si yeye aliyemsaidia mama huyu kujifungua, ndiye aliyempeleka hospitalini.
Kemam robo namna kwa sababu natokona petakani tarikokini ayong iboikin robo kidoikin awi.
Nasema hata yeye anashukuru Lochuchu kwa sababu kama alikuwa si Lochuchu angesaidika.
Eringa robo kwa sababu.
Hii ni kazi yake. Yeye ni miongoni mwa kina mama wachache waliotwikwa jukumu la kuwapeleka hospitalini akina mama wajawazito kujifungua. Juhudi hii ni ya mashirika ya Amref, PharmAccess, M-Pesa Foundation na Wizara ya Afya katika kaunti ya Samburu walio na azma ya kuwasaidia wanawake na watoto katika mpango kwa jina Uzazi Salama.
We can see that the county itself has got a high total fertility rate of about 6.3, and which is more or less double the country, which is 3 point something.
Hii ni baada ya kubainika kuwa idadi kubwa akina mama na watoto wachanga wanafariki wakati akina mama wanapojifungua. Matatizo ya umbali wa hospitali ama zahanati, ubovu wa barabara, ukosefu wa mawasiliano imesababisha hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Akina mama hao walipewa simu na kufundishwa jinsi ya kuwasiliana na zahanati ili kuitisha msaada wa ambulansi ya kuwachukua akina mama wajawazito. Jukumu lingine ni kuwahimiza akina mama wajawazito kwenda kliniki, vilevile kuwapeleka watoto wao wachanga kliniki.
Totoni atamar ayong adol.
Anasema vile alipata mafunzo la ukipata mimba lazima uende uanze kliniki. Anasema sasa yeye anaamini sana hospitali. Ukipata mimba lazima uende uanze kliniki ndio daktari akuangalie kila wakati.
Eneo hili kando na umbali na zahanati, tamaduni za hapa Samburu hazijakuwa zikiwaruhusu akina mama kwa muda mrefu kujifungua hospitalini. Ni mwiko katika jamii hii.
Kuna kimila. Kuna kimila mama anaweza kujifungua na itakani damu yake ibaki hapa hata kidogo. Natakana yote kuletwe nyumbani ifanyiwe kimila. Mama kama ako na kimila, akienda huko hospitali, akijifungua hospitali lazima watamwambia daktari, huyu mama ako na kimila. Lazima damu yake isanywe iwekwe kwa bucket ama kwa box, akuje naye mpaka nyumbani.
Kazi yake Loshushu huyahatarisha maisha yake mara kwa mara.
Tama iyong itin
Alienda siku moja, mama moja alikuwa mjamzito, alikuwa anaumana, akaenda. Mama ya mzee huyo mama alimfukuza na panga, akasema enda washa kukuja kuchukua huyu mama hospitali, hataki mama aende ajifungulie huko hospitali.
Through support from M-Pesa Foundation, the project is trying to create demand through community education. And through community education, we are doing things to do with community health volunteers training, training of mother-to-mother support groups, formation of those, and also father-to-father support groups. These are to help demystify the myths and also the deterring influencers at the community level. There are weak structures. The referral system is not fully working. We don't have enough ambulances in this county. And through that, the project itself, though not possible here in Sharda, but has tried to do something called transport voucher, which is trying also to assist mothers reach the health facility through payment for ambulance services.
Wanawake wajawazito wanaojifungua hospitalini nao hupewa zawadi ya mikoba iliyo na kila kitu anachohitaji mzazi, jambo linalofanya kutaka kwenda hospitalini. Wadau pia wameweza kuimarisha mawasiliano katika sehemu hizi ambazo miundo msingi yake haijaimarika, kando na ununuzi wa magari ya kuwaleta kina mama hospitalini.
Anasema yeye hajasoma. Kama mtu atakuja kuambia anasikia hapa ni mgonjwa, atapeleka kwa mwenye amesoma. Alafu ndio amwandikie hiyo referral, ndio amkatie apeleke mpaka facility.
Tukaona idadi ya wamama wenye wanakuja kujifungulia hospitali ikienda juu. Kitambo tulikuwa na namba kama 2 hivi ama 1. Lakini siku hizi hata kuna wakati inaenda mpaka 12 kwa mwezi. Hiyo tunaona kama hiyo nini imetusaidia sana.
Madaktari wamefundishwa
Vile ya kusalisha vizuri, vile ya kufanya kama kuna kuwa na shida ama complications.
Sasa wanatumaini kuwa juhudi hizi zitaendelea kuwasaidia akina mama na watoto wachanga na kupunguza idadi ya maafa iliyo juu mno. Agnes Penda, KTN News.